Mbona mzito?
Hiyo ndo salamu ya kwenu?
Umeniambia usaidie mzigo, haujaniambia nikusalimie.
Ah, nakuuliza hiyo ndo salamu ya kwenu? Alafu wewe si mtoto wa Mama Doli wewe?
Ndio mimi.
Si ndio eh? Ndio mimi. Kwa hiyo hujui kabisa kwa mimi ni mjomba wako, si ndio?
Mama hajawahi kunitambulisha.
Ah. Hajawahi kukutambulisha mama yako, si ndio? Kwa hiyo watu wazima huwezi kuwasalimia. Salamu mpaka nikuombe.
Hapo sasa nilikuwa na kipindi nakuja kubeba mzigo, nilikuwa nawaza nikwambie shikamoo, nikwambie habari za saizi. Maana kama jana.
Pumbavu. Kama wewe jeuri sana wewe. Wewe ni jeuri. Adabu huna wewe, kelele. Alafu wewe unajivunia nini zaidi? Yaani unajiamini kiasi hicho, yaani kipi kikubwa ambacho kinasababisha unajiamini kiasi hicho? Ni nini? Eh? Kwa sababu mama yako ni mshirikina, si ndio?
Ah. Mama yako sio.
Unashtuka. Unashtuka nini?
Mamangu sio mshirikina.
Wewe ndio unasema mama yako sio mshirikina, eh? Au unajivunia? Nikukumbusha siku moja, unajua ile siku ambayo kuna kijana alinasa kwa ajili ya uwizi wa karanga za watu, ukaja ukamgusa akaondoka, si ndio eh? Ukajiona na wewe ni mwamba, si ndio?
Nakumbuka mimi si chochote.
Hujui chochote.
Mimi nilimgusa tu, nienda pale shamba la kwetu lile.
Aha.
Lakini hata mambo ya ushawi uwanga si mwanga.
Hivyo vitu unavyojigambia utaona mwisho wake uko wapi. Na huyo mama yake unayojivunia nitakuonyesha.
Amida, Amida, Amida. Vipi mpenzi wangu anapita kama unione?
Nani mpenzi wako?
Ah. Amida. Nimejikuta tu nimekuita hivyo. Lakini sasa milango kwa tafuta kiki ulisikie.
Afu sikia. Kuna nitaita mimi kama mbwa ukome. Chukua vitu vyako. Afu sikia. Mimi sio tipu yako unavyoniona. Hebu nione kwanza. Nione. Ukiniangalia kwanza, yani kuanzia juu mpaka chini. Unaniweza hata kunihudumia kweli?
Kwa hiyo umempata mwingine.
Unikome. Nimechoka kuota ndoto za vitisho. Namuota mama yako anadai vitenge vyako. Chukua vitenge kampelekea mama yako.
Amida. Usije mimi nakupenda lakini.
Eh.
Hivi umekuwaje wewe?
Imekuwaje?
Kama kwa changamoto tumalize, tuyamalize tuongee.
Changamoto gani?
Amida mpenzi wangu. Eh?
Alikwambia alikuwa anakupenda ni nani?
Ya umenichosha akili mpaka moyo.
Alikwambia alikuwa anakupenda ni nani?
Kwa hiyo hapo chanzo ni mama tu.
Si madawa yenyewe ya kufungia mavi ya mtoto, ulitakaje?
Amida.
Sikia nikwambie. Katafute cha wenzako huko mtaani, ila sio mimi. Umesikia? Mimi una mwanaume kama wewe mimi. Ah, vipi?
Amida. Amida.
Imani ndo iliyoniponza kuamini mapenzi, kumbe hayaminiki. Ororo, ah, imani ndo iliyoniponza kumwamini mpenzi, kumbe haaminiki. Na navuta shuka na rara, mwenzangu kumesha kucha hivo, anasepa zake. Kama utani anaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Ay, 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 ay. Yameniumiza, yameniumiza, oh, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza. Eh, oh, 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 oh. Huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani?
Siponi, siponi, huu ni ugonjwa gani huu? Haya ni maradhi gani haya? Mbona siponi, yani siponi. Kilichontesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi. Kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma.
Mbona unalia? Usilie. Mahusiano ndivyo yalivyo. Haupaswi kuumia namna hiyo. Akikutesa mwanamke mmoja, haimaanishi wanawake wote wamekuumiza.
Kanitesa moyo.
Ni nani huyo?
Anaitwa Amida.
Je, naweza kubeba nafasi yake? Please, kuwa na amani, nataka nikufanye mpya kwa sasa.
Moyo wangu umepoteza furaha, macho yangu yamekumbwa majeraha. Imani ndo iliyonipoza kuamini mapenzi, kumbe hayaminiki. Ororo, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi, kumbe haaminiki. Na navuta shuka na rara, mwenzangu kumesha kucha hivo, anasepa zake. Kama utani anaumiza, kama masiala yanau.
Ehe, sasa sikia ile mistari ya jana nataka tuibadilishe. Sasa sikia hii hapa tunaanza. Nipenda japo sina hela ulinitaka, japo nikukela ulinihendo, japo mi msela msela.
Mwanangu vipi, mbona kinyonge?
Vipi ndugu yangu?
Eh?
Mwanangu yani
Mbona kinyonge mwanangu, toka umekuja sisi tuna happy, tunafanyaje, lakini mwanangu wewe haupo kabisa.
Nini shida mwanangu?
Eh?
Afu unamuona toka kitambo kinyonge, sijui nini shida mwanangu.
nawasikiliza wanangu.
Da, ndugu yangu kapoa sana. Shida nini kaka? Eh?
Ndugu zangu.
Oa.
Hapo wenyewe ninavyojua kaka.
Wapi wewe maisha kama maisha kukosa hela, si wote tunakosa hela. Au unaniambiaje ndugu yangu?
Amini, maisha ndo haya haya mwanangu, nini mawazo?
Kama ukosa hela si wenyewe tunakosa hela kaka.
Bora nikikosa hata hiyo hela yenyewe unaisema wewe.
Eh? Ah, wa.
Nini shida mwanangu?
Yaani hapa ninavyokuambia mwanangu, yaani hapa yenyewe picha linaanza, yaani hapa yenyewe sina mwelekeo, sina mwelekeo.
Eh.
Hapa yenyewe nimekuja wewe ni kama mkombozi wa. Yaani sina pa kukaa.
Shida nini? Ni sehemu ya kukaa, shida nini? Sehemu ya kula, labda shida ni nini ya? Au ni mchongo?
Mwanangu, hebu toa mawazo basi mwanangu. Hebu toa mawazo, sema nini shida mwanangu?
Shida ni nini?
Yaani kiufupi, yaani hapa sina mwelekeo.
Wewe kuwa hapi maskani hapa.
Nini tena ndugu yangu? Eh?
Sina moja wala mbili. Poja wanangu wenyewe nilipotoka yani. Huko wenyewe mwanangu nimefumania wife na mtoto wa mama mwenyewe.
Wa nini? Yaani umefumania
Nini?
Ah.
wife analiwa uroda?
Ah, niwe kaka wewe. Acha kabisa. Yaani hapa ninavyokuambia nyie mnaimba mimi mnanitoa mchezoni kabisa yani.
Pole mwanangu, pole pole.
Wa kwanza kwanza sijakusikia, hebu nirudie hilo, hebu rudia.
Yaani ipo hivi, sio kama hujanisikia.
Eh.
Yaani nimefumania mimi wife wangu na mtoto wa mwenye nyumba.
Ah. Ah.
Da mwanangu.
Hapa nyinyi mnapokuwa mnaimba nyie muda ule hapa hivi, yaani mnakuwa nasikia biti tu hata maneno hata
Amen.
Pole mwanangu, pole sana, pole sana, pole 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 mwanangu, dua.
siyasikii. Yaani nakwambia mwanangu, nyaga.
Da.
Wa da, sasa ndio maana mimi sikuelewa ujue.
Hapa nyinyi ninavyokuambia, yaani wewe ndo msaada wangu hapa. Ndio maana kutoka kule ukanyagee mwanangu. Sina pa kwe.
Oa hapa maskani.
Ah.
Tunaishi naye, tunaishi naye, huyu tunaishi naye, huyu tunaishi naye.
Nasikia ndugu yangu, oa bali, oa familia yetu. Huyu mimi siwezi
Huyu tunaishi
Wa.
nikamkataa, yaani miaka buku mimi lazima niishi
naye mwanetu Amini.
Amani.
nayo.
Yaani mwanangu
Oa
Amini, amini.
mtu amenisefu kichizi yani.
kaka, karibu maskani ya.
Da,
Ah, pole mwanangu.
Karibu maskani.
shakaribia.
Alafu nini wewe utaishi, utakula, utafanyaje ile kwenye mishemishe tutakaza.
Oa, ishi kwa amani mwanangu, hebu acha chochote utapata, mademu utapata.
Au vipi? Kuwa na wapi babu, achana nao. Au masuala mawazo mawazo.
Utapata, unawaza nini mwanangu, maisha yenyewe ndo haya.
Achana na masuala mawazo ndugu yangu.
Afu ila huyo mimi ningekuwepo huko Zenji tungejua.
Oa. Da. Oa, sio mwanangu da, pole kwanza kwa mkasa ulikukuta ndugu yangu.
Yaani mwanangu.
Ndio maana nashangaa ndugu yangu, mbona uko kimya, sisi tuko wapi?
Afu
Toka amekuja toka jana nini?
hebu kuwa happy mwanangu, unatumia nini mwanangu?
Eh?
Mimi hapa mwanangu da situmii chochote labda feki.
Ah bwana.
Mwanangu umeokoka siku hizi, wakati unakumbuka kipindi kile tulikuwa waji ndugu yangu alikuwa anatembezea nyota huyu.
Huyu muongo anaonekana huyu muongo.
Alikuwa anatembezea nyota huyu. Sasa hizi acha mambo yako bwana.
Embu kuwa wapi mwanangu? Embu kuwa wapi? Achana na hayo mambo.
Hebu sema kwanza unatumia nini ndugu yangu?
Wewe unaelewa wewe.
Sema bwana, watu tuna kibunda hapa, tunataka tutoe kibunda, sema
Wewe unaelewa.
Amini wewe sema nini kitu
bwana.
Wewe
gani?
Unatumia nini ndugu?
chochote tu.
Embu kuwa wapi bwana?
Wewe unaelewa toka muda tukako tumbo chuma.
Wewe akamletee nusu.
Oa, nenda kuchukua huyo kako.
Kamletee nusu, kamchukulie nusu.
Oa, yani huyu lazima achangamke aweze akapoa. Alafu nini?
Wewe.
Mimi ndo daftari letu la mistari onjeni.
Wewe. Oya ili mali, oya ili mali, oya barida familia barida.
Oa, mimi nakuja sasa hivi.
Sasa nini mwanangu usikae kinyonge, afu maisha yenyewe mjini hapa sisi tunakaza, usiwaze. Life ndo hili hili mwanangu, afu mademu haya shit. Tuondoke mwanangu, twende hivi afu tutajua mimi. Atatukuta huko.
Bado sahihi kaka.
Wewe mwanangu wewe.
Oh.
Afu sinasikia wewe ulidata.
Acha dharau.
Acha dharau wapi wakati nalie kuloga kasha kufa? Uongo kwani? Eti hamna ambaye hajui.
Oa, hii tunatambua bwana. Mwanetu kadhaa.
Hapo anaona kama umemeza dawa.
Sema mwanangu hapo asikie mwanangu, acheni ujinga.
Sema mwanangu mimi niko mbali kweli yani. Niko mbali sana.
Usijisikie vibaya wangu, mimi sina kutania kwanza mtani wangu.
Wewe sio kuna mimi na meza vidonge. Au unanirushia tu naye.
Ah, jamaa na meza vidonge.
Sasa unacho mind ni kitu gani hapo
Nasikia
Wewe unaweza ukaniambia
hapo?
ile milembe alipewa chumba ile.
mimi.
Ha!
Oa.
Ni kweli hapo aliyemloga kafa.
Acha masiala.
Ah, wewe uamini nini?
Sasa mwanangu alitaka kufanya ndafu nini kwenye utajiri?
Usimaindi bana, usimaindi, mimi nakuzingua tu bana.
Ah, sasa unazingua una.
Ndibicho.
Oa, cheki mwambe yule pale mwanangu anaiba. Ha? Oa, mchana jua kali mwanangu anaondoka na mtungi wa gesi mcheki.
Afu mbona kama namjua? Oya. Oya, mbona anaiba yule mwana? Umemwona anaiba yule? Afu yule si ndo alituibia TV yule?
Wewe.
Mapenzi kama mapenzi. Simoni, mdogo wangu, sio nimekuita hapa na jambo na wewe.
Jambo gani da sister?
Hivi wadogo zangu mbona mmebadilika sana?
Kubadilika vipi?
Kwani wewe jioni mbona ulikuwa mweupe sasa hivi mweusi? Mimoshi nimekuganda, yaani wewe ni mweupe ila umekuwa mweusi, yaani mimoshi imekuganda. Hivi wewe unajua sijui unajua unanikera. Yaani unanikera kinyama. Hivi una mahusiano gani na Almasi? Unajua Almasi kabadilika sana. Yaani Almasi amebadilika, amekuwa anavuta bangi. Almasi asikii na kuambia Almasi ndio yaani bangi na kuambia mimoshi hadi inatoka kwenye pua hadi kwenye masikio. Hivi nyote umekuwaje? Hivyo si mkubwa kabisa wewe. Au hujielewi? Hebu kwanza simama nikuone.
Da sister.
Si tunabishana, simama. Simama usimame. Hivi hujiangalii? Hivi ni mavazi gani? Ndio mlege huo? Hivyo si mkubwa kabisa unataka kumharibu Almasi.
Kwa da sister, Almasi namharibu au ananiharibu yeye?
Hivyo si yaani we.
Namfuata au ananifuata?
Sasa tena nikwambie kitu. Mwanzo na mwisho, kaa mbali na Almasi, umenielewa?
Mwambie Almasi afuate mambo yake, kama bangi navuta
Ndio nimeshakuwa hapo, tusibishane. Kaa mbali na Almasi. Alafu mimi mwenzako ni mtoto wa mjini, kama mibangi mwenzako nimeshapuliza, hapo moshi imeshavuta, umenisikia?
sio kiivo da sister.
Nimeshakwambia kaa mbali na mdogo wangu wewe. Tena mimi mwenzako ni mnyama. Karibu. Mimi mwenzako ni mnyama.
Kwanza huyo Almasi mimi atanikuta mbele.
Na mimi nakwambiaje nitakuonyesha. Mimi ndo mtoto wa kijiji, mtoto wa mjini.
Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Samahani, naomba kuulizia. Hapa si ndo kwa za moyoni?
Hapa ndo kwa za maoni, hata hujakosea.
Sijui nimemkuta.
Ameenda kazini, hata penyewe alisema tuchelewa.
Naweza nikamsubiri.
Unaweza kumsubiria maana mlango wake ni pale.
Basi nashukuru.
Ah, sawa.
Ah, kazi ya leo mimi hata sikuielewa, hamna hata hela wala nini.
Ah, mwanangu sema kazi yenyewe ilikuwa ina vipi hapa?
Oya, Oya mzima?
Mzima.
Eh?
Ah, ndugu yangu.
Kaka.
Vipi wewe?
Bado mshindi.
Kama kawaida.
Ile ile.
Da, za siku ndugu.
Nzuri kaka.
Da, wa karibu ndugu yangu.
Asante.
Umepajuaje hapo?
Da baba.
Tapajua kishida shida.
Oa baba, mtoto wa Zenji usema mwanangu nikwambie.
Oe, oe.
Familia yangu kabisa huyo.
Oe, we karibu ndugu yangu.
Nimetoka naye mbali sana dada.
Karibu, karibu. Oe ndugu yangu.
Da bwana mimi nashukuru.
Sana kaka.
Vipi?
Ndio.
Nashukuru. Huyu vipi kafika muda?
Kama kawaida.
Asopa.
Amefika fika tu muda hapa.
Ni ndugu yangu
Ah, dua dua dua.
Ndio kaka.
Karibu, karibu.
kabisa huyu. Ndugu
Ah, nimefurahi
Asante.
yangu kabisa, ndio tumetoka naye mbali sana.
kumfahamu. Eti eh.
Kweli huyo.
Ah, sasa nimefurahi kumfahamu.
Da, bwana jamaa. Karibu samani pia kukalisha jamaa wangu tulikuwa mishemishe huko.
Siwaze. Eh.
Karibu sana ndugu.
Asante kaka. Shukrani.
Da, karibu sana kaka, karibu sana.
Penzi langu ninakupa, uliweke moyoni salama.
Za asubuhi. Za asubuhi. Sasa unaona anatoka bila dawa rafiki yangu.
Umeshaanza kuzeeka wewe.
Ah, mzee wapi afu nawe utani wako huu.
Aisema kunyanga bwana.
Wewe yule jamaa yuko wapi yule jamaa yule jamaa yule mwenye nywele?
Wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe?
Wameiba TV haipo pale.
Wewe umeenda TV?
Eh.
Wewe. Wewe. Mungu wangu we jamani.
Oa nyewe vipi baba?
Oe, wewe jamaa yako yule yuko wapi?
Oa sana kwanza, hebu tulia tulia tulia. Habari wewe.
Wewe sasa nitulie nini mwanangu wakati tumeshachapwa rafiki yangu.
Vipi? Acha masiala. Eti tumeshapo ni?
Wamechapa TV cheki mwanangu.
Ah, masiala. Da. Eh? Oa eh.
Sasa sasa wewe kuhusu nini?
Mwanangu yule mimi nilijua tu yule mwizi yule jamaa.
Oa. Kwani huyu jamaa yuko wapi? Huyu jamaa yuko wapi?
Sasa mimi najulia nini?
Ah, mwanangu huyu jamaa yuko wapi nakwambia huyu jamaa yuko wapi? Eh?
Sina kuambia kuhusu marafiki zako.
Huyu jamaa yuko wapi? Ah.
Sio nakwambia kuhusu marafiki zako.
Hapana, yule ni ndugu yangu kweli. Yule
Ndugu yako
Kwani
ndugu yangu nimetoka
usipende
umelala wapi?
naye. Eh?
kuamini watu wewe.
Umelala wapi na wewe?
Ah, na wewe hatutaki kuyazungumzia hapa.
Umelala wapi?
Hatutaki kuyazungumzia. Kwanza tujue TV inapatikanaje. Huyu jamaa yuko wapi kwani? Huyu jamaa yuko
Mimi naelewa nini ndio jamaa yako mwizi jamaa, rafiki yangu mwizi rafiki yangu.
wa dadangu hujanionea huyu jamaa kweli kabisa.
Sasa mimi nimuone nini?
Ah, dadangu hujanionea.
Tatizo lako unapenda marafiki.
Kwani si umeona tu mtu?
Sema nini?
Unapenda marafiki
Eh?
Sema nini?
Oa.
sana yani.
Subiri.
Utamfanya nini sasa hapo?
Yule mimi lazima nimkamate.
Utampatia wapi?
Oa, huyu jamaa
Watoto wa mjini mmeshakalishwa. Nawaambia kila siku msio mnaleta marafiki wa ovyo ovyo nawaambiaga. Tajua wenyewe.
jamaa ndio tumkute huyu jamaa, hebu badilika jamaa, shati chapo basi.
Umesikia?
Wewe ni hivi unabadilikaje hata mswaki sipigi.
Basi shati chapo basi tumkute huyu jamaa. Afu huyu jamaa mimi nikimkamata.
Baba, hii ni saa.
Eh?
Huko huko nawaambia ndio fundisho.
Ah, afu huyu jamaa
Ndio fundisho.
Wewe Neema ndio ya nini unaenda kufua bwana tumeshaibiwa.
Ndio akome. Kila siku waga nawaambiaga marafiki sitaki humu ndani mavuta bangi yamezidi. Yaani tena hebu ngoje. Au ngoje.
Ndio yeye bwana na yeye.
yule nani?
Shule na vinywele nywele vyake.
Mwanangu wa Zenji.
Atakuwa ni muue.
Ah, mwache mwache mwache, msamehe msamehe.
Tulia mwanangu huyu katuibia video huyu hapa.
Hapa. Msamehe bwana, msamehe.
Katuibia mwizi huyu.
Ah, mwache, tulie, tulia, tulia.
Wewe mwanangu, wewe mwanangu hivyo wa nini unamwacha huyu?
Tulia kwanza, tulia. Tulia kwanza, tulia. Tulia kwanza.
Wewe sikia. Wewe ndio umetoka umeibiwa TV.
Tulia kwanza. Oa. Sasa sikia bwana. Ah, poa.
Bwana mimi unamwachaje huyu?
Ah, tulieni kwanza, tulieni, tulieni.
Wewe naomba
Oa! Oa, nipige mimi bwana, nipige mimi. Oa. Oa, hakuna. Ah, tulia.
mambo gani unaleta hayo mwanangu?
Oa, na misha nzito. Oa, mtemu kweli, mtemu mimi nimejua TV. Mwanangu shahidi huyo hapa na mwanangu ndo naishi naye geto.
Wewe subiri mwanangu huyu, mimi nataka nimuue.
Sawa. Mwanangu mimi naishi naye geto sasa. Punguza jazba. Punguza jazba, punguza jazba. Kweli haya ni maisha mtoto wa kiume. Afu nini?
Oh, sasa sikia.
Mwanangu mimi na msongo.
Sikia, kwa tunafanyaje?
Ah, sasa sikia, sasa sikia. Oa, oa.
Hivi kumbe ni mwizi.
Ah, oa.
Hivi kumbe ni mwizi.
Mwizi muue, muue
Oa,
Hivi kumbe ni mwizi.
mwanangu, muue.
msameni, msameni, msameni mwanangu, msameni.
Hivi kumbe ni
Muue huyu hapa mwanangu.
Oa, sasa sikia ni wapi dili?
mwizi. Kumbe ni mwizi.
Sasa sikia ni wapi dili?
Huyu hapa, huyu hapa, huyu akumkili huyu.
Oa, mwanangu msameni kwanza.
Oh, sikia hapo, sikia.
Sasa sikia. Kuna issue moja mwanangu, kuna issue moja mimi niliwaelekeza wanangu sawa.
Oh, Wadharau.
Oa, mwanangu una dili moja mimi blaza zangu mimi kanipa. Oa, hilo dili wanahitaji nywele za mtoto mdogo Na vidole vya vidole vitatu
Wewe mka utulie. Mpigie sasa, unachelewa nini?
Oa mjomba
vya Sasa
Mpigie.
anatuelekeza mchongo gani wa kichoko
sikia.
Wewe mwache
huo?
Lete nimpigie.
mwanangu, mwache mwanangu huyu akumuua huyu.
Da, afu unajua mimi sina salio on time da.
Hebu shika.
Mwanangu
Lete nimpigie hapo.
Taje hiyo namba.
mnafeli kinyama,
Poa
Hiyo.
mwanangu mnafeli.
07 72 82 91 81.
72. Yeah.
Oh, mwanangu umeibiwa TV hujaibiwa TV?
Alafu wewe mwanangu mimi nakutamania
Ni kweli ndugu yangu, ndio maana
Wewe umeibiwa TV hujaibiwa TV?
kinoma yani wewe. Yaani
Oh, huyu sio
sawa, ila huyu
unaiba kideo.
kumwacha huyu.
anaweza kuwa na faida.
Huyu anaiba kideo huyu. Huyu anaiba kideo huyu.
Huyu anaweza kuwa na faida. Huyu anaweza kuwa na faida.
Sasa sikia namba yenyewe.
Haipatikani. Hebu subiri nimpigie mganga yule.
Aya. Huyu jamaa hapatikani, afu ndo bla zangu kabisa mimi kanipa dili hili hapa.
Hii hapa subiri tumpigie mganga.
Afu
Alafu wewe boya wewe boya.
Sema afu.
Wewe umekuwa wa faida wewe.
hivi mwanangu mimi kunifanyia
Wasema mwanangu afu
Kwa hii hapa inaita.
hivyo? Wewe mwanangu mimi kunifanyia hivyo?
Alafu wewe
Wewe mwanangu mimi kunifanyia hivi?
nikukili mwanangu, yani mwanangu sijui nikukili.
Wewe mwanangu mimi umenipa hasira kichizi. Wewe kukupokea kote on time, mwisho wa siku imekuja kuwa mambo gani?
Mwache basi
wasema
Wewe mwanangu mimi
mwanangu.
afu sikia wewe, sikiliza wewe hapo kwanza
kunifanyia hivyo?
Hebu shika, ongea naye huyu hapa, simu inaita.
sikia. Wewe mfanya mazingira hayo hapo kwanza.
Alafu wewe utaipata.
Wewe tula mwanangu tula.
Naam kiongozi. Safi bwana, habari za wewe?
Yaani wewe
Wanyo wanangu.
Sasa samani ndugu yangu, nimempigia kakangu hapo pia hapatikani, lakini nilikuwa nahitaji kuuliza.
Nini bwana, hayo mambo mengine nishakwambia kuja kuongea huku kilingeni. Funga safari njoo huku.
Vipi, ulihitaji vidole vya mtu mzima au mtoto?
Nilikwambia hivi, niletee vidole vitatu vya mguu wa kushoto. Vidole vitatu vya mguu wa kushoto. Haijalishi vio vya mtoto ama vya mtu mzima. Nimekwambia niletee.
Basi sawa, samani kwa hilo lakini.
Oh, akasemaje sisi tumalize mazingira hapo.
Wewe kasemaje tuondoke naye?
Hivyo vitu
Oya mbebe visha?
Oa sikia, sikia.
Tuondoke naye huyu, tuondoke naye.
Oa sikia. Oa kwanza huyu hapa, huyu bado fezea kwanza huyu.
umeenda kumnyonya mate geto.
Namjua yule.
Kaiba gesi.
Sio mtu wake.
Ah, tuachane naye. Basi tuachane na huyu hapo, tuachane na huyu hapo. Eti mdogo wako Hamida. Mimi na shida naye.
Nani? Yule pale tunakaa mtaa mmoja.
Sio huyu, tuachane na huyu. Hamida mdogo wako wewe hapo. Wewe mdogo wako kutoka wewe anaofuata.
Mimi namjua.
Embu. Wewe mrefu mfupi, ana makalio.
Ah, unasema Amina.
Ndio.
Yuko nyumbani.
Nyumbani anakaa wapi?
Tunakaa naye nyumbani.
Nipeleke basi, mimi na shida naye kweli, mpenzi wangu hivi na shida naye kweli.
Ila mbona umefanana na Yusra?
Ah, na mimi? Dada yangu.
Ah, mna udugu naye?
Nipeleke.
Ah.
Amida yupo?
Nani yule pale bibi yule rafiki yangu kabisa. Yule Yusra.
Dada
Nampendaga.
Ah, utakuja nyumbani, yupo nyumbani.
Yupo huko. Ah.
Nipeleke sio kina Hamida.
Nani?
Kwa kina Hamida. Yupo hivi.
Ah, twende kwa Hamida.
Nyumbani. Twende basi.
Twende.
Twende.
Ah, mama karibu.
Asante.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Hali vipi?
Salama. Ah, bila shaka umeijia taarifa ya kazi yako Lunigea.
Haswa ndo kitu nileta.
Kazi yako nimefanya vyema sana. Tena kwa usahihi mkubwa zaidi.
Sawa sawa.
Nimekuwa nikikufanyia kazi zako vizuri kabisa, lakini umekuwa ukinicheleweshea sana riziki zangu. Kwa nini?
Mtaalamu, kuna pesa fulani nilikuwa naifuatilia, lakini kesho kutwa nitakupa hela zako zote.
Sawa, lakini kuwa makini sana. Zoezi la mtoto wako nimelifanya vizuri sana, sawa eh? Na nimelifanya kwa uelevu mkubwa kabisa. Hutokaa uje usikie mtoto wako anazungumzia mwanamke, anamtamani mwanamke na hataki mwanamke kabisa. Sawa eh?
Nashukuru sana.
Wanasema hata wale wasichana, maneno ya Kiswahili wanasema wale big nyai, big nyai. Hata wala.
Sawa.
Ila sasa ili zoezi letu litimie vizuri, mtoto wako ama kijana wako anapotoa mbegu zake zile za kiume, lazima uzikinge na ukampake yule shaudele wako ili kiwango chako cha pesa kipande. Nini unashtuka?
Mtaalamu, nitazipataje pataje hizo mbegu?
Ah, kumbe shida ni hiyo. Ule ule mkoba wako ule una uwezo wa kukinga zile mbegu za kijana wako, isipokuwa zingatia hichi ninachokwenda kukwambia. Maneno haya machache nakwambia, utatamka mara hizi mara tatu.
Mara tatu.
Sawa sawa, eh?
Sawa. Sawa.
Ada sada sadaka yada, ada sada sadaka yada. Zingatia maneno hayo, utatamka mara tatu.
Mara tatu.
Ada sada sadaka yada, ada sada sadaka yada.
Ah, ngoja niandike.
Basi sawa, ukafanya hilo zoezi.
Haya. Asante mtaalamu.
Tena asante, hujaja na chochote kitu.
Hapana.
Sielewi kabisa.
Na pesa ambayo ndio kwa hapo ni ya nauli. Ili kesho kutwa.
Nenda bwana, wewe nishakuzoea, nenda. Kesho kutwa, nenda.
Mtaalamu. Asante.
Haya.
Nenda.
Bibi, Mama Yakobo anachukua beseni.
Tu. Nani kachukua beseni? Mungu wangu jamani. Mungu anataka kufua hapa. Ah, wameendia wapi? Jamani. Wameendia wapi? Ha. Ah, beseni kwa pale. Hata kwani hujawakamata? Ah. Naona mzembe lakini tawaonyesha wenye beseni hao. Yaani wao chukua ndoo zangu. Hey. Narudisha. Warudishe. Ndoo yangu warudishe. Mimi ndo bibi Nyende, hawezi kuchukua ndoo. Hawa watoto wanaonichezea mimi hapa. Warudishe ndoo yangu.
Mkubwa. Habari za jioni.
Salama tu, hali vipi?
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema tu.
Vipi, mbona kama uko sawa?
Mwanangu, umenibia ndoo zote.
Sina nani sasa?
Na wajua wenye makopo. Nilikuwa naenda kuchukua sabuni nifue hapa, nakuta ndoo hamna. Na beseni limechukuliwa vyote.
Oi, poa kuta makopo kumbe ni wezi wenyewe wa mama.
Ah. Nimechukua vindoo hapa, nilikuwa naangalia kuchukua sabuni. Namsikia mtoto ananiita, "Bibi, wanachukua vindoo, natoka nje niwaone wapi?"
Na sasa hivi kuta makopo wamekuwa wengi kweli mama.
Ah.
Hapo nyewe asubuhi mimi natoka toka nilionaona mtaani hapo ndio unakuta makopo.
Jamani.
Mama, mimi niko ndani.
Mwanangu, nataka ukae hapa hapa. Mimi natoka mara moja.
Ah. Mimi nipo mama.
Usitoke hapa.
Sasa nipo.
Haya. So, twende bibi.
Mtu mdogo wangu, mtu.
Wa blaza huyu, hiyo si ndoo hiyo blaza.
Sio ndoo mdogo wangu, mtu nisaidie.
Wa blaza, hiyo si ndoo hiyo.
Sio ndoo mdogo wangu, mtu huyu.
Wa blaza, acha bangi, mbona hiyo kama ndoo?
Mtu huyu mdogo wangu, sio ndoo hii.
Mbona sasa mimi naiona ndoo hiyo hapo?
Hii huyu ni mtu mdogo wangu, sio ndoo. Mtu nakwambia huyu mdogo wangu.
Acha mambo hayo lakini.
Nyie vipi hapo?
Mtu.
Eti huyu blaza akakuta ndoo hapa hapa ananiambia mtu eti.
Nisaidie mdogo wangu, huyu mtu jamani, sio ndoo hii.
Oh, tumeshika ndoo hii hapo mtu mtu.
Huyu mtu.
Eh, ni ndoo hiyo hapa hapa ananiambia.
Mtu huyu, mtu nisaidie brother.
Kwa hiyo ndoo mko mnaifanyia nini kwanza?
Nilikuwa naenda uani brother.
Unaenda wani?
Nilikuwa nachukua maji niende uani.
Sasa nini mtu ni ndoo ni mtu unasema wewe?
Ni mtu huyu.
Mtu ndoo, sasa unaenda wani?
Mtu huyu, huyu ni mtu.
Acha wengi wani ndoo bwana ya.
Jamani. Si ndoo zangu hizi hapa jamani. Ha? Ndoo zangu kabisa. Madumu yangu kabisa haya. Eh. Hey, hey.
Mama.
Nini? Ndoo zangu hizi hapa.
Nilikuwa kule ndani, nimefika hapo nimekuta kuna mtu kashika ndoo, wako watu wawili, mmoja kasimama hapa hivi.
Mtu gani?
Vijana wawili, mmoja mrefu mrefu, mmoja mfupi mfupi.
Eh.
Anasema ni mtu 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 mtu. Mimi namwambia ni ndoo na mimi naiangalia ni ndoo. Nimekuja hapa na ndoo mama, si ndoo ni Afrika kwa hivyo sasa ndio imerudi tena.
Ala, si ndoo? Ah.
Maajabu, mama, maajabu kabisa mazingaombo.
Maajabu gani kati hapo hizo hapo ndoo?
Nimemgusa mtu hivi. Ndoo imepotea. Umekimbia umekimbilia hivi.
Yaani ndio ulivyo mambo yako. Usionaga vitu.
Eh, mama nipe hiyo pressure yangu.
Ndoo hiyo hapo.
Hey.
Usionaga vitu wewe. Hey. Njoo mjukuu wangu. Njoo mama.